Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, naweza kusema kwamba harakati zinaendelea. Hapa nazungumzia zile harakati ambazo alizianzisha Mwijaku pamoja na Stan Bakora. Hizi ni harakati za kuhakikisha kwamba Kajala pamoja na Harmonize Konde Boy wanarudiana. Umeona bwana, nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kabisa kwamba Stan Bakora na Mwijaku wamekuwa wakijituma. Bwana, kwa kusema ule ukweli, vijana wamekuwa wakijituma kuhakikisha kwamba Harmonize na Kajala wanarudiana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo sasa, jana tunakumbuka kwamba walipata aibu kidogo baada ya kuaminisha watu kwamba baada ya Harmonize kuposti video akiwa analishwa na mwanamke, kulikuwa kuna mkono unaonekana wa mwanamke ambao alikuwa anamlisha Harmonize, ni kwamba watu wakaibuka nalo hili moja kwa moja na kuanza kusema kwamba yule mwanamke, kila mtu alikuwa anajiuliza kwamba ni nani, na Stan Bakora pamoja na Mwijaku wakawa wameconclude kwamba yule atakuwa ni Kajala, lakini at the end of the day imekuja imesemekana kwamba ni Abigail Chams. Lakini kwa mujibu wa wenyewe hawa Stan Bakora pamoja na Mwijaku, bado imani iko pale pale kwamba wanahisi kwamba Kajala na Harmonize wamerudiana na ule mkono sio wa Abigail Chams bali ni wa Kajala, japokuwa Kajala ameshamtukana Stan Bakora kwamba hataki mambo ya kijinga na yeye. Umeona bwana, lakini bado anaendelea kufanya maombi wakimshukuru Mungu kwamba amewajibu maombi yao. Harmonize na Kajala wamerudiana. Harmonize ameonekana akiwa analishwa na Kajala na vitu vingine kama hivyo. Wenyewe wanajali wamekomaa kwamba Abigail bwana na Harmonize ni project, lakini Kajala na Harmonize mapenzi yamerudi. So nataka hapo usikilize the way ambavyo walivyokuwa wanapiga maombi, maana wamepiga maombi, wamemshukuru Mungu, wakafika sehemu mpaka wakaanza kunena kwa lugha kuhusiana na hiyo situation. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimekuja kuibua mjadala mzito sana na maoni ya watu yamekuwa ni mengi baada ya walivyoamua kufanya hivi. So hebu sikiliza hapa jinsi ambavyo walivyowasha moto wa maombi.
Mungu asante kwa baraka uliyoifanya.
Mungu anajibu.
Asante kwa kufungua moyo wa Kajala.
Asante Mungu.
Leo ndugu yetu Konde anakula saladi.
Konde Leo Kajala amemwekea Konde saladi.
Asante Mungu.
Asante Mungu.
2025 tenda miujiza zaidi.
Tenda miujiza.
Amen.
Amen.
Rada sokorona. Rojo masakara de baroso. Sharda basokora. Ndruba safara tata Harmonize. Huru kasa.
Asante Mungu.
Asante Mungu.
Asante Mungu kwa kuwarudisha wawili hawa. Wameamua kujiachia sasa.
Kajala umefunguka.
Moyo kuchaka.
Tuliwaambia punguzeni midomo.
Kiko wapi?
Kiko wapi?
Kiko wapi?
Njiani.
Mlikuja mpaka kufanya fujo. Kiko wapi?
Anakula saladi.
Anakula saladi.
Baada ya gym.
Baada ya gym anakula saladi. Say saladi.
Sema saladi.
Yeah, so hiyo ni video ambayo Harmonize, oh, sorry, hiyo ni video ambayo Stan Bakora na Mwijaku wameposti katika peji zao, na katika caption hapo akaandika kwamba Mungu amejibu kwa wakati, asante K na H. Umeona bwana. So ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza hapa. Kuna mdau hapa anaitwa Mesurani amekuja amecomment, ameandika kwamba Kajala akirudiana na Harmonize njoeni mnikate kichwa amesema kwamba njoeni mnikate kichwa kisha vuka huko mwacheni Kajala wetu. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau hapa wamekuja kuandika hivyo wakiwa wanaamini kwamba Kajala hawezi kabisa kurudiana na Harmonize. Sema tu vijana wamekuwa na kitu kinaitwa denial, yani hawakubaliani na hali jinsi ilivyo. Maana tumeona mpaka huyu Stan Bakora alivyoposti kwa mara ya kwanza kusema kwamba Kajala ndiye anayemlisha Harmonize katika ile video, ni kwamba Kajala alikuja akamtukana, akamwambia, ngoja nikusomea hapa alichoandika. Ngoja nikusomea hapa alichokiandika Kajala katika page, katika comment ya Stan Bakora. Stan Bakora aliposti ile video ya Harmonize akiwa analishwa na mwanamke, alafu akaandika kwamba mkiambiwa vitu muwe mnaelewa, na kupenda sana Kajala, mwaka hauishi, mwaka hauishi, usiishe kama tulivyoongea. Achana na maneno ya mbwa wanaotaka kupoteza furaha yako. Konde Harmonize, najua tumeshaongea mengi. Umeona? Kajala akaja, ndo comment ya kwanza kabisa hapa. Kajala amekuja amemwambia kwamba Stan Bakora na kuheshimu, lakini umakustaki, tubaki tukiheshimiana. Juma Lokole akaja akafurahi kweli kuona kwamba Stan Bakora ameambiwa na Kajala kwamba aache umaku. Ni kwamba Juma Lokole amekuja ameandika kwamba Kajala umemaliza Washalipwa, wanataka kukutumia kipumbavu. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini huku tunaona bwana sala zinaendelea. Ngoja nikusomee comment zilizojitokeza baada ya kuonekana Mwijaku akiwa na Harmonize wana, oh, sorry, Mwijaku akiwa na Stan Bakora wakiwa wanasali. Okay, kwa mtu kwamba Frida awekagi kucha, lakini kuna mtu ameandika hivyo kwa mtu kwamba bwana angefanya Mkristo hayo kuomba Kiislamu, kesho ungewasikia BAKWATA wakilalamika. Kwa mtu kwamba jamani, mbona hivi ni vituko? Kwa mtu kwamba sasa mbona hawaonekani? Kwa mtu kwamba bwana welcome back to the family Konde. Kwa mtu kwamba bwana da, hawa jamaa kweli vichaa. Kwa mtu hapa amekuja ameweka comment hapa amesema kwamba bwana nyie, hebu acheni kabisa masiara. Acheni masiara na jina la Mwenyezi Mungu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu kwamba hawa jamaa bwana ni machizi, hawana lolote. Kwa sababu bangi Harmonize kuna kitu amewafanyieni nyinyi, sio bure. Kwa sababu bwana akasema hataki umaku, nyie endeleeni nao. Kwa sababu bwana kuna masihara ya kijinga, sasa hapo unafanya nini? Hebu msilete utani kwa Mwenyezi Mungu, kwani unafanya kitu kwa ugombanishi. Imagine ingekuwa nyinyi nyie mngeongea sana. Hebu mheshimuni, no, hebu heshimuni dini za watu. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa sababu bwana Stani naye pia ameisha kuwa chawa. Dunia kweli inaenda kasi sana. Kwa sababu bwana hizo sala zenu za kumzihaki Mungu acheni. Umeona kilichotokea Los Angeles? Wanalia sasa hivi. Hatutaki shida sisi, kwa jina la Yesu tunaomba muache. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana acheni kabisa kuchezea dini yetu nyinyi, kwa sababu bwana huyo ni poshi. KAJALA hawekagi makucha kama vile KAJALA sasa hivi ameshakuwa mzee, ameamua alee mjukuu wake. Kwa sababu bwana Wakristo wanacheka cheka tu, watu wanafanya dhihaka na ya namna hiyo kwenye uombaji wa dini yenu. It's a shame and unacceptable. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana kiukweli mnampoteza sana jamaa, na yeye pia alivyokuwa mjinga anaingia kwenye mitego. Harmonize asipojitambua sasa hivi kwenye game tunamsahau. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine kwamba bwana, kwani mbona wanamng'ang'ania sana KAJALA au anatumika huko mpaka anaogopa? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana kuna watu bwana watachomwa vibaya, ngojeni muone. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya kuonekana hiyo video ikiwa inamuonyesha Stan Bakora na Mwijaku wakiwa wanasali. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.